Idadi ya watu wanaoingizwa katika biashara za kusafirisha binadamu kwa njia haramu zinajulikana kama human trafficking inaendelea kuongezeka. Hali hii inatokana na ushawishi unaofanywa na baadhi ya watu kwamba wanawapeleka katika nchi za nje kwa makusudi ya kuwafikisha kwenye maisha bora. Watu hao hupelekwa katika mataifa ya Ulaya na Marekani, na hivi sasa nchi inayopendelewa zaidi ni Australia. Wasafirishaji hao haramu hutumia kigezo kuwa Australia ndiyo nchi ambako wanahitajika zaidi, hivyo wanatakiwa kutumia nafasi hiyo haraka iwezekanavyo.
Njye na madamu
Mimi na mke wangu tulitoa milioni 2, lakini yote niliyafanya kutokana na jinsi alivyoniahidi kwamba ni mambo ya kuaminika.
ukuntu yari yabijeje, arambwira ngo nitugera muri Australia
Aniambia kwamba tutaenda Australia na kwamba tutapewa nyumba nzuri, kazi na mengineyo kufuatana na mahitaji yetu.
bazaduha amazu, mbese ibintu byiza Icya mbere ariya mafaranga natanze miliyoni 2.
Teknolojia ni mojawapo ya njia zinazotumiwa kuwashawishi watu hao wa kuahidi kuwapa kazi nzuri yenye malipo mazuri. Wengi huingia katika mtego huu kutokana na hamu ya pesa na utafutaji wa mali, na mwishowe hujikuta wanateswa.
Unapofika huko unakubali kile wanavyokuamuru kutokana na hali ya maisha ya huko.
Ata kintu ufise uri masikini.
Mimi waniambia kwamba nitapewa kazi ya mshahara wa 500,000.
Aho bakujanye hose uvuga ati icompa nkahashika amahera nkayakura.
Nikashtuka kutokana na kuwa tangu nizaliwe sijawahi kulipa mshahara hata wa 100,000.
Batubwiye ko tuzokorera nk'itanu, nanje n'irakimwe ntari ndabona kuva mbaho.
Inakuwa vigumu maafisa wa usalama kutambua ujanja unaotumiwa na wafanyabiashara haramu wa binadamu katika kuwashawishi watu na kuwaingiza katika mtego huu. Mara nyingi hutumia watu wengine ili kuwafikisha lengo lao, na ndiyo maana polisi hawatangazi majina ya watu wanaokamatwa.
Mtu aliyekuwa akinidanganya kuwa mwajiri wangu alinitaka niende Burundi ili nielezwe mengi kuhusu kazi yangu. Kwenye mpaka walinikuta na pasipoti yenye visa ya kutoka Saudi Arabia na kueleza kuwa mmoja wa mawakala yuko nje kwa ajili ya kuwezesha safari yangu.
I'm the one responsible.
Polisi nchini Rwanda inasema watu 25 huingizwa katika biashara kama hizi. Hii inatokana na taarifa za kijasusi wanazopata kutoka nchi zenye shirikiano na polisi ya Rwanda katika juhudi za kudhibiti vitendo hivi.
Ntabwo ari ikintu dushaka yuko kigeragezwa ko
Hatuhitaji jambo hili liendelee nchini mwetu, na hatufikiri kwamba kuna watu wanaopitishwa humu nchini kwa kutumia njia hizi za biashara haramu za binadamu.
haba ari abahajya bajya bahanyuza
Taarifa zinasema wengi wanaosafirishwa hupitishwa Burundi na Uganda.
Uganda no mu bihugu bindi bitandukanye.
Wito ni jamii kuwapa malezi bora watoto wao na kuasa kutokuwa na tamaa ya maisha na kutojihusisha na biashara hii haramu ya binadamu.